Baadhi ya madereva bajaji jiji la Mbeya wamelalamika utaratibu wa sasa unaofanywa na viongozi wa umoja wa madereva na wamiliki wa bajaji jiji la Mbeya wa kuwazuia wasipunguze bei wateja wanaoabiri kwenye vyombo vyao. Wakizungumza kwa sharti ya kutokutajwa jina wala kurekodiwa, baadhi ya madereva hao wamesema utaratibu huo mpya unafanya wakose wateja kutokana na wateja wengi kuzoea kuomba kupunguziwa kiwango cha nauli kutoka shilingi 800 hadi 500. Hivyo utaratibu huo mpya wa kutokupunguza kiwango cha nauli unawafanya abiria wengi watumie usafiri wa daladala. Kituo hiki kimezungumza na kiongozi wa madereva bajaji wa eneo la Kabwe, Lakson Ndisa, ambaye amesema msisitizo huo wa bei ya 800 unalenga kupunguza idadi ya abiria wanaoabiri chombo kimoja kutoka watano hadi wanne. Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa madereva na wamiliki wa bajaji jiji la Mbeya, Lucas Mwakyusa, amesema madereva wameambiwa wasizidishe kiwango cha nauli, ila kama wakubaliana na abiria mwenye bei pungufu wanaruhusiwa kumsafirisha.
Kwenye swala kubwa la nauli, changamoto tulionao saizi, madereva wengi saizi huwa wanabeba abiria kwa kiasi ambacho hakijapangwa na taasisi. Maana ukizungumzia bajaji saizi ni kama taasisi. Mtu anabeba abiria watano, wawili anawaweka pale mbele, alafu vile vile ukaaji wake inakuwa ni usalama mdogo sana kwake. So tumefanya hivyo kwamba nauli saizi kila abiria kituo baada ya kituo nauli shilingi 800, ila endapo dereva yeyote atakayeenda tofauti na hiyo bei tuliyoipangwa atachukuliwa sheria kali na kuwajibishwa pia. So ndio zoezi ambalo tumelisimamia sana saizi. Na upande wa abiria, kama tulivyoongea, abiria haitakiwi kubeba abiria watano. Maana tumefanya hivyo, mtu anaweza akatoka hapa Kabwe akaenda Iyunga akabeba shilingi 2500 kwa 500 500 abiria watano. Bado akitoka hapa akibeba abiria wanne kwa 800 800, hesabu inakuja 3200. Sasa inakuwa haina haja ya kuzidisha abiria, ndio swala kubwa tulionalo saizi. Anayewajibishwa hapo ni yule anayechukua chini ya 800 kituo baada ya kituo. Huyo ndo anayewajibishwa, kwa sababu amekuwa ameenda tofauti na vile tulivyokuwa tumepanga. Kwa mfano kama mimi umekuja hapa bwana kiongozi, huyu jamaa nauli iliyotangazwa ni shilingi 800, amenikata labda 850 au 900, 1000, hapo anakuwa amekunyang'anya hela yako.
Ni vyema kuwaelewesha wanachama wetu na wananchi kupitia media kama hizi hapa juu ya matukio ambayo tuko nayo mbeleni na kabla ya huko mbeleni. Sisi kwenye taasisi yetu sisi hakuna sehemu kama jiji la Mbeya kama bei elekezi bajaji shilingi 800, na hakuna kiwango ambacho kimsingi ni zaidi ya shilingi 800 kwa maeneo yote ambayo kimsingi yameainishwa. Lakini pia katika hilo hilo tumegubikwa na malalamiko sana kutoka kwa wananchi ambao kimsingi ndio wateja wetu, ambao wanakuwa wakitozwa nauli zaidi ya kiwango cha bei elekezi, ambapo kiwango elekezi ambacho shilingi 800. Kwa hiyo sisi kama taasisi kwa kuweza kuyatafakari hayo kwa muda mrefu sana, tumeweza kukaa kwa kina, lakini pia tumeweza kuona jambo hili hatuna budi sasa ni vyema tukazitibu kero za wananchi kwa kupitia kanuni zetu ambazo sisi tuko nazo ndani, ambapo kimsingi sasa tumeweza kutoa tamko kama taasisi kwamba hatutaweza kuruhusu chombo chochote kuweza kupakia abiria zaidi ya kiwango cha bei elekezi ambacho ni shilingi 800. Nazungumza hivi, hatutaruhusu chombo chochote kuweza kupakia abiria zaidi ya kiwango cha bei elekezi ambacho ni shilingi 800. Na ndicho ambacho sisi tunaenda kumkabidhi mtu ambaye kimsingi atatoza abiria kiwango cha zaidi ya bei elekezi, na si chini ya bei elekezi, ni zaidi ya bei elekezi. Kama ataamua kumtoza abiria chini ya bei elekezi, sawa ni makubaliano wao, ni biashara yao, namna kusaidiana katika mazingira kazi. Sisi kwa tukufuatilia, sisi tuangalia dereva ambaye kimsingi atamtoza abiria zaidi ya kiwango cha bei elekezi na si vinginevyo.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.